Hello ladies and gentlemen, mambo vipi? Karibuni sana kwenye DienaAcademy Highlights, kipindi ambacho kinakusaidia wewe mjasiriamali kwa njia ya kidijitali kuweza kupata taarifa nyingi na taarifa za kutosha ambazo za kusaidia wewe uwe na proper engagement na ulimwengu wa ujasiriamali kwa njia ya kidijitali, ikiwa ni pamoja na kumaximize return au capitalization yako na kuminimize risk zisizo na ulazima. So as I said last time, whatever that information ambayo itakuja ambayo itakuwa ni muhimu, I will make sure naifanyia due diligence. Nikishakuwa na uhakika nayo lazima nije ni kuinform. I think niliongea kwamba by January atakapochaguliwa mwenyekiti wa SEC kuna uwezekano mkubwa ukawa na stimulus nyingine ya coin kuanza kumasha kwa kukimbia. Lakini uzuri ni kwamba namna ambavyo mwenyekiti wa SEC anachaguliwa, yani SEC, tukisema SEC tunamaanisha Securities and Exchange Commission. Anachaguliwa huyu mwenyekiti wake anachaguliwa kwa kuwa nominated, alafu atapitishwa na makamishna and then baada ya hapo watakuwa voted na Senate kwa ajili ya kuweza kuanza kupokea viapo. Na mara nyingi akishakuwa nominated ni basically anakuwa tayari ni mwenyekiti. It's very rare kuona kwamba mtu amechaguliwa na rais au amekuwa appointed kwamba huyu nitataka kufanya naye kazi alafu masenate wakaja wakakataa. Sasa jana Paul Atkins jamaa ameweza kuwa nominated officially na Donald Trump, na kama nilivyosema, akishatajwa mtu huyu ataangaliwa ni mtu ambaye ana stance gani kwenye mambo ya cryptocurrencies pamoja na mambo ya fintech. Utakuja kuona kabisa itakuwa ni stimulus nyingine. Sasa look at this. Kwanza kabisa Paul Atkins amekuwa akifanya kazi SEC, amekuwa ni commissioner pale mwaka 2002 mpaka 2008, amehudumu kwa miaka hiyo. Lakini pia ukiangalia huyu jamaa amefanya kazi na makampuni mengi sana ya fintech kwa ajili ya kuwasaidia kuweza kudeal na sehemu ambazo zina complications kwenye mambo ya regulations. Alafu ukiangalia pia huyu jamaa amefanya kazi ya kutoa maelekezo na kutoa maoni yake mengi sana swala zima linapokuja la kuadopt ukuaji wa teknolojia kwenye ulimwengu wa finance. Na one thing ambacho kimempa nafasi kubwa huyu jamaa, ukiangalia watu wengine ambao walikuwa ni favorite kuweza kuwa nominated kama kina Hester Peirce, kina Mark Uyeda. Hester Peirce yeye alikuwa ni more of a crypto lady, ndio maana anaitwa crypto mom. Mark Uyeda yeye yupo katikati kama ambavyo yupo Paul. Sasa Paul yeye ana experience zaidi kuliko Mark Uyeda, na ndio maana nadhani ikawa ni rahisi kwa Paul Atkins kuweza kupita. Paul Atkins, kitu kimoja ambacho kimemfanya yeye awe ni mtu ambaye ame rise zaidi stimulus za investors kwenye cryptocurrencies. Kwanza kabisa ni mtu ambaye amekuwa aki cultivate na kumotivate zaidi kutengenezwa kwa sheria na regulation ambazo zitasaidia kukuza industry ya tech kwenye upande wa fedha, lakini pia kuprotect investors ambao wanaingia, kwa maana kwamba yuko tayari kusupport innovations za cryptocurrencies na blockchain ecosystem, lakini at the same time anataka mazingira ambayo yatasaidia kuweza kuwalinda investors, kwa sababu tunajua industry ya cryptocurrencies ni industry ambayo iko vulnerable sana. Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza ukaruhusu afu ukatoa loophole kwa mascammers wengi kuja, as we know it's a new tech na it's something which is trending on the internet. Kwa hiyo jamaa yeye alikuwa na emphasize sana kwamba we should have a clear regulatory framework ambayo ita cultivate growth ya fintech na blockchain na tech industry kwenye mambo ya finance, lakini at the same time we should have a very proper arrangement kuhakikisha kwamba investors ambao wana engage na cryptocurrency na blockchain tech au na fintech kwa ujumla wanakuwa wako safe. Na jamaa alikuwa na crash sana system ya SEC ya zamani ambayo ilikuwa iko more of enforcing kuliko kutoa utaratibu na maelekezo kwamba okay, sawa tumekosea hapa, sasa tufanyaje? They don't give the direction. Na hiyo ndio ilifanya Gary Gensler amepoteza sana sifa kwa watu wengi, kwa sababu kesi zote ambazo zilikuwa against cryptocurrencies companies alikuwa anatoa enforcement ya sheria, lakini at the same time hatoi utaratibu kwamba tunaendaje sasa. Okay, crypto is illegal, it's not illegal. So we are inventing something, tunakosea, yes, mnakosea, so tufanyaje? Hawatoi majibu. That was the problem. Na ndio maana Paul Atkins alivyokuwa anatoa articles zake na kuandika na kuzungumza kuhusu haya mambo, alikuwa anajaribu kuemphasize hata Mark Uyeda, the same applied to Hester Peirce, mpaka akaandika ile safe harbor, andiko la safe harbor kwa ajili ya kuweza kupromote haya mambo ya cryptocurrencies na innovations zake na blockchain kwa ujumla.
Akajaribu kutoa maoni yake kwamba tukifanya hivi na hivi na hivi itasaidia hapa na hapa na hapa, lakini Gary Gensler, I think the guy, kama nilivyosema, alikuwa ni mtu sahihi kwenye sehemu sahihi kwenye wakati usio sahihi. He always focused on following the rules without being creative enough to bring something ambacho kitakuwa compatible na ukuaji wa teknolojia wa sasa. Kwa alikuwa ni mtu fulani ambaye alikuwa anakuwa ni hindrance kwenye growth ya teknolojia ya blockchain, especially kwa nchi kama Marekani ambao we always expect them to be wanatangulia kwa sababu ni watu ambao wanataka kuwa hivyo always. Sa nomination ya Paul Atkins ime raise ile tunasema, kwa sababu one of the thing ambacho kilikuwa kinaleta shida kwenye upande wa cryptocurrencies, especially kwenye hizi crypto zenye majina, kwa mfano Ripple, Coinbase etc., zilikuwa zinapata changamoto kwa sababu walikuwa wanashindwa kuzitengenezea mazingira mazuri kwamba ziitweje, are they securities, ni pesa, ni digital asset or what is it exactly? Walikuwa wanashindwa kuiwekea sheria, lakini SEC walikuwa na force tu. Kwa hiyo hii ilipelekea altcoins kama Ripple, Coinbase na coin zao, yani kuna venture nyingi sana za cryptocurrencies ambazo zilikuja baadaye baada ya Bitcoin zilikuwa zinapitia changamoto sana kwa sababu ya SEC kuzigandamiza. Tunajua SEC ni moja kati ya kitengo muhimu sana kwenye kumanage hili eneo. Kwa hiyo kama tumepata mtu ambaye ni ana support cryptocurrencies na amekuwa akifanya kazi na makampuni mengi sana kuyasaidia ku navigate kwenye sehemu ambazo complications za regulation zinakuwa ni kubwa, especially kwenye makampuni ya fintech, na yeye alikuwa ni security, alikuwa ni commissioner wa SEC. Ametumikia pale kwa miaka 6 na amekuwa akicrash utaratibu uliopita kwamba ulikuwa ni utaratibu mbovu haufai. Kwa eventually kama yeye amechaguliwa, tunategemea anakuja kuprovide a landscape, anakuja kuprovide mazingira mazuri kwa ajili ya kucultivate innovation ya mambo ya fintech, cryptocurrency, blockchain, AI etc. Lakini at the same time, which is more better, ata provide sheria ambazo zita protect investors kuweza kupunguza loophole ya mascammers kuja kuweza kuharibu utaratibu ambao uko pale. Na ndio maana umeona baada ya kutangazwa tu jamaa, kwa kweli industry ilikuja kumasha vibaya mno. Unaona hata altcoins nazo zimeanza kupanda, Bitcoin imesurge mpaka dola 103,000, imetengeneza a new all time high history for the first time. Kwa hiyo things are getting better and better and we can see always, kama ninavyowaambia, kwa sisi ambao tuna invest kwa muda mrefu, we are not sisi hatuwezi kusema kwamba tunaanza kukaa kuangalia mambo ya technical analysis. Kwa mfano mimi sijawahi kudeal na hivyo vitu kabisa. I used to trade back in 2019, lakini nikaona ni kitu ambacho kwa mimi hakinifai. Kwa hiyo mimi huwa na focus kuangalia stimulus ambazo zitasaidia kuweza kuleta impact ya long term. Me, I don't deal with technical, nianza kusema kwamba hii coin haitashuka mpaka hapa, itapanda mpaka hapa afu iende tofauti. Mimi naangalia anticipation in a range with respect to the effective market hypothesis. Tunasema effective market hypothesis inasema kwamba bei ya asset katika soko huwa ni true reflection of the information about the given asset at a given time, lakini pia the asset can reflect or can react to the new information about it anytime, kwamba bei ya kitu kwenye soko huwa ni taarifa ambazo zinahusu hicho kitu kwa muda husika, lakini bei yake inaweza ikabadilika muda wowote kutokana na taarifa ambazo zitakuja kuhusu hicho kitu. Sasa mabadiliko ya bei kwa mtu ambaye unawekeza muda mrefu, huwezi ukaangalia tu hapa saizi kwamba hiki ni bei gani, hiki ni bei gani. We are looking at the long term perspective. Hii kitu kitakuwa kwa kiasi gani na kama nakinunua kinawezaje kunisaidia mimi katika mipango yangu. Wengi tunanunua cryptos kama sehemu ya kutunza purchasing power zetu, kwa sababu we believe cryptocurrencies zina uwezo wa kutunza purchasing power kutokana na growth yake au tunasema na deflation nature yake pamoja na demand yake inavyozidi kuongezeka with respect to the growth of the industry in terms of take na number engagement ya customers inavyozidi kuongezeka kwenye kutengeneza mahitaji ya cryptocurrencies zaidi with respect to the growth of tech kama AI na vitu vingine, unakuta crypto ina play part kubwa sana kuliko other form of digital assets. Kwa sisi wengine ambao especially mimi huwa sifundishi mambo ya trading, si kuanalyze technical. I don't deal with that and I have been doing this way ya kuanalyze performance asset kwa kuiangalia asset yenyewe ikoje, what is it having behind it, tokenomics yake ikoje, engagement ya teknolojia na ukuaji wa teknolojia, compatibility yake ikoje, and it has given me a very positive results with a very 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 minimal pressure and risk. Kwa hiyo it's not it's, this industry is very huge, you don't need to use it au kuweza kuitumia industry opportunities zake kwa kutumia njia moja. It's having a massive way ya wewe kuweza kumonetize Na kucapitalize without having any pressure. Na basically kwa watu wengi ambao najua hawana muda wa kukaa kwenye makompyuta, I think approach ya kutumia long term perspective ni nzuri sana, kwa sababu inakutengenezea malengo mazuri ambayo yanaendana na fluctuation ndogo ndogo ambazo zinakuwa hazikuletei impact katika long term. Leo hii unaona Bitcoin inasoma dola 100,000, lakini ukifanya rewind nyuma kwa miaka kadhaa, maybe miaka 7, mwaka 2011 Bitcoin was only something like $11, dola 11. 2011, I'm telling you, 2011. 2017 Bitcoin inasoma dola 1,000, milioni 2.5 milioni. Right now inasoma milioni 280, milioni 270. Si kwamba bei inaenda tu hivi, no, kuna series of fluctuations hapa katikati ambazo at some point unakuta kuna fluctuations zinatokea zinawatoa watu interest yao kwenye market kabisa. Na ndio maana ukiangalia makampuni makubwa kama BlackRock, Grayscale, etc., huwezi kuona wale pale wanakaa wanafanya technical analysis, eti sasa hizi muda wa kubuy to sell. No, they don't do it because they're not traders, they're not planning to sell their cryptos. So unakuta wao wanaangalia zaidi kwamba why are we buying this? Wananunua kwa ajili ya ku store au kutunza purchasing power ya kampuni yao. So inakuwa kama ni mojawapo kati ya reserve. Do you understand? Sasa ndio maana unakuta kwa mfano Grayscale na BlackRock, unaona mpaka jana wamenunua Bitcoin kwa sababu wanafanya kitu kinaitwa dollar cost averaging. Kwa hiyo vitu hivi ni vizuri sana, na ndio maana nasema ukiwa na uwezo wa kuanalyze crypto nzuri kwa kuangalia vile vigezo vya msingi, weka plan yako kununua crypto kadhaa unataka kuzimiliki, then choose the best way. Kwa mfano sisi wengine tunafanyaga DCA, ukishafanya DCA unapiga staking zako, then ukishafikisha muda unaotaka una sisi wenyewe tunachokifanya sisi, unafanya DCA at the time unafanya DCA, unafanya staking kama hiyo asset yako uliyonunua inaruhusu hiyo service, lakini ukishafikia ile amount unayoitaka you start maintaining your capital by doing something called value cost averaging. So it's all about DCA, staking, VCA, you're done. Haina pressure, haina mambo mengi. Lakini all in all, leo nilikuwa nataka tu niwakumbushe with respect to the previous video ambayo nilitengeneza kwamba atakapokuja kutangazwa mwenyekiti wa United States Securities and Exchange Commission, obvious tutapata stimulus nyingine ambayo itafanya crypto zipande. Sasa ukiangalia saa hizi the guy ambaye amekuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kuwafanya watu waweze kuelewa hii teknolojia vizuri, amekuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kuwakosoa ile commission iliyopita ya SEC inavyofanya kazi. Amekuwa akiwasaidia makampuni tofauti tofauti ya fintech kuweza kunavigate na kufanikiwa kusucceed katika complicated regulatory environment. This guy is a legend. This guy is a experienced expert kwenye upande wa financial na regulatory world. Kwa hiyo wanaona kabisa tumepata mtu sahihi and he's the guy that we have been looking for because the president of United States Trump ni pro crypto, amemchagua mtu wa security wa kumanage hii firm ya Securities and Exchange Commission ambaye ni pro crypto, ambaye yuko very smart, sio tu crypto crypto crypto, he knows how to balance as well to protect investors, and he was always pleading to make sure that the SEC gives clear regulatory policies ambazo zitasaidia kuinua hii teknolojia ya cryptocurrencies na blockchain large pamoja na mambo mengine ya AI etc. Yani hii ecosystem yote iweze kujistabilize vizuri Marekani, lakini at the same time kuwe na protection ya investors, kwa sababu ukisema tu ruhusu tu from nowhere utatengeneza loophole ya scammers kama nilivyoongea huo muda uliopita. Kwa hiyo unakuta watu wengi sana ambao ni ma enthusiast wa cryptocurrency na blockchain industry baada ya kuona Paul Atkins amekuwa nominated kuwa mwenyekiti wa SEC ya Marekani, wakaona yes, this is the guy we have been looking for. So ile hofu ikapungua and the sentiment was totally positive. Ndio maana ukashangaa watu wakaingia tena kununua shwa shwa shwa. Na hapo sasa kuna stimulus nyingine ambayo inakuja baada ya kuapishwa. Zile rules atakazozitengeneza zitaongeza tena stimulus nyingine, kuna uwezekano kukatokea na surge nyingine ya maana baada ya Paul Atkins kutoa ule utaratibu wa namna ambavyo upande wa cryptocurrency na innovation nyingine za teknolojia zitakavyokuwa managed. Akishatoa ile, mtaona tena surge nyingine ya maana sana. Kwa hiyo probably this year and the coming year zitakuwa ni miaka ambazo tutaona mambo mengi sana kwenye cryptocurrency industry. So tunaweza tukaona zitasurge zaidi kwa sababu stimulus ziko nyingi ambazo ni positive. Kwa hiyo hata sentiment za wawekezaji zinazidi kuwa positive na pia attention ya watu inazidi kuongezeka kwamba okay, so the president of United States he loves crypto. Even this Chairman of SEC. Oh wow. And ukicheka na senators. Na by the way, nadhani leo au kesho kuna Congress Marekani ambayo wanaenda kudiscuss kuhusu mambo ya cryptocurrencies na blockchain as a future of finance, inaitwa future finance discussion. Nadhani wameshamchukua kuna CEO wa kampuni kama sio Ripple. I don't know, sikuangalia vizuri habari kwa sababu nilikuwa naangalia asubuhi wakati nakuja ofisini, lakini kuna mkutano, kuna discussion panel ambayo inaendelea ya Congress ya Marekani na wataalamu kadhaa kuweza kudiscuss a future of finance. So things are getting better, guys. The stimulus are very positive and the sentiment of investors is being more positive. So we are expecting big things to come in our industry and more innovation to come to our industry. Thank you very much for listening. That was me, Tris Magno, in the DienaAcademy Highlights. And remember, tunapewa nguvu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa. Hizi Bitcoin, Ethereum, sijui nini zote ziko humo. Download hii wallet, fungua wallet yako vizuri ukitaka kununua Bitcoin, Ethereum, Ink, ukitaka kufanya mambo ya staking, yield farming, kucheza games ambazo ziko kwenye built-in kwenye blockchain, zote utazipata kwenye wallet ya Inkryptus. Kwa hiyo niwatakie wakati mwema. Don't forget to subscribe to make sure that every new information that comes for you as a digital entrepreneur unazipata na unajua namna ya kuzitumia. Thank you very much and see you next time.